Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe vile hali ilivyo. Sasa kuna aibu ambayo imeweza kushuhudiwa katika mkutano ambao uliweza kuandaliwa na gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga akishirikiana na waziri wa hazina kuu John Mbadi, mkutano ambao uliweza kuandaliwa katika eneo la Nyakach katika kaunti ya Kisumu. Kisha baadaye hao viongozi hawakuamini kinachoendelea kwa ground, kwa sababu kulikuwa na mkutano wa Linda Ground. Wanga alikuwa pale na John Mbadi alikuwa pale, lakini aibu ambayo iliweza kushuhudiwa huwezi kuamini, jambo ambalo liliweza kusababisha mkutano kufika mwisho ghafla. Naomba nikuonyeshe vile hali ilivyokuwa, ni kipi hiki ambacho kiliweza kushuhudiwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Gladys Wanga alipokabidhiwa kipaza sauti kuzungumza, alienda kutest waters, what we call political waters. Akasema sema one term. Umati ukajaa one term, wakiinua vidole huku juu hewani, kidole kimoja kila mmoja akisema one term, na shangwe na vigelegele vikatanda. Alikuwa na test aone kama ground imeshift. Hiyo ni kufukuzwa, hatutaki mambo ya two term. Kisha baadaye mara ya pili akaenda kurudia kwa kusema ya kwamba sema two term. Umati haukuwa unashangilia, ulitulia kama maji yapo kwa mtungi. Nikuonyeshe ili usije ukasema ni mambo yangu niko nayo, kwa sababu haya yote yataunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Nikuonyeshe.
Une one term. Une two term. Une two term. Ka une two term to we ane gi bat kendo.
Umeona vile ground ilivyokuwa. Akaenda kutest sema one term, wakashangilia kila mahali. Alipoenda kusema two term wakatulia. Hii inamaanisha nini? Point number 1. Two term slogan katika eneo la Nyanza hakuna yeyote ambaye anaunga mkono. Unajua akina Gladys Wanga, akina Junet Mohamed, akina Oburu Odinga, akina Sam Atandi wamekuwa wakilazimisha watu kutoka eneo la Nyanza kuimba two term, lakini leo waliweza kushuhudia aibu kubwa. Kumbuka waziri wa hazina kuu John Mbadi alikuwa katika mkutano ule. Hii inaashiria kwamba hawapo tayari kupokea ama kulazimishwa kwamba waimbe two term, two term, two term. Najua unapoimba two term, tuonyeshe ni kipi ambacho umefanikiwa kukifanya kwa ground. Najua kuna baadhi ya viongozi ambao nashuhudia na wafuatilia wanaimba two term, lakini ukienda kwa ground hawana kitu. Na kuna wale ambao wanaimba two term wako na kitu. Hatuwezi sema ni wote hawana kitu. Kunao wana kitu kwa ground na kunao wengine ambao hawana kitu, ambao wanafaidisha tumbo zao, the so-called tumbocrats. Sasa tunapokaribia uchaguzi ujao wa mwaka 2027, Gladys Wanga amekuwa akitoa vitisho kwa serikali ya Rais William Ruto kwamba kabla tuingie kwa mazungumzo, lazima liwe liwalo liwalo na liwe, tuheshimu, tuweke makubaliano kwamba ngome zetu zoning lazima ifanywe, jambo ambalo limeweza kutupiliwa mbali na chama cha UDA kupitia katibu wao mkuu ambaye anaitwa Omar Hassan. Akasema tukutane kwa ground.
Kwa hivyo imekuwa ngumu kuuza sera ya kusema two term katika eneo la Nyanza. Huwezi kuimba two term kama hauna ujenzi wa barabara. Huwezi kuimba two term kama hakuna maji. Huwezi kuimba two term kama hakuna stima. Huwezi kuimba two term school fee ikiendelea kupanda. Huwezi kuimba two term bei ya mafuta ikiendelea kupanda. Kwa hivyo gharama ya juu ya maisha ndio imeweza kuwa inawafinyilia kidogo wa Kenya, ndio maana wanakataa mambo ya two term. Najua katika chama cha ODM kuna mgawanyiko mkubwa. Kuna wale ambao wanaunga mkono two term, kuna wale ambao hawaungi mkono two term, akina Edwin Sifuna na wengine, na hata wale ambao wako kwa serikali kupitia chama cha ODM. Nilisikia gavana wa kaunti ya Kisii ambaye pia ni deputy party leader katika chama cha ODM Paul Simba Arati akisema ya kwamba hatuwezi kuingia kwa mazungumzo liwe liwalo liwalo na liwe, wakati walikuwa na mkutano kule Mombasa. Akasema hatuwezi kuingia kwa mazungumzo pasipo pewa hela zao za chama, kwa sababu kuna hela ambazo zinatumwa kwa vyama vya kisiasa na ODM wanadai kwamba hela zao bilioni 12 bado hawajapokezwa. Kumaanisha wakati unaangalia kwa undani chenye kimewaweka kuimba mambo ya two term ni kupembeleza waweze kupewa hela zao. Mbona wanatoa vitisho kama ukweli halisi wako katika serikali jumuishi? Wanatoa vitisho kwamba hatuwezi kuingia kwa mazungumzo kama hamtukabidhi hela zetu za chama cha ODM. Kumaanisha wapo pale ili kujifaidisha, wapate hela zao waende, lakini wasipopewa hela hakuna mazungumzo. Paul Simba Arati alitangaza wakiwa kule Mombasa. Ni vile nimetafuta hiyo clip ili niweze kuitumia, but nitaitafuta baadaye, nikiipata nitaenda kuiweka ili ukaweze kujua hali halisi vile walikataa mambo ya two term ama kuingia kwa mazungumzo pasipo kabidhiwa hela zao. Kwa hivyo ni aibu kubwa kwa Waziri Mbadi, aibu kubwa kwa Gladys Wanga kulazimisha watu kuimba two term katika eneo la Nyakach, kaunti ya Kisumu, kwa sababu walikataa kwamba mambo ya kuimba two term haiwezekani. What do you think? Unajua ground ni kama imeshift. Ground imebadilika. Haiwezi kuwa vile ilivyokuwa katika siku za hapo awali. Nitaendelea kufuatilia zingine, tukizipata nitarudi ili kuwaeleza kwa kina. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.